Shirika la Children's Mission Africa kupitia programu ya Kenya 4 Reliance itakayowafaa kwa mwezi mmoja. Shirika hili limetoa wito kwa wahisani wema kusaidia maeneo kama haya yaliyoathiriwa na kiangazi. Abigail Shira na taarifa hii na mengine katika Mseto wa Kaunti.
Ni furaha isiyofichika kwa wakazi wa Wamba, kaunti ya Samburu, baada ya shirika la Children's Mission Africa na kanisa la SDA kuwapa chakula cha msaada.
Nilikuwa naomba Mungu na ninaomba Salvation Army through Resilience Army, Resilience waendelee tu wasaidie watu. Watu wetu wanaumia sana, hakuna chakula, ni chakula yao ndio tumeona ile tunakula mwezi mbili. Naomba tena muongeze mwezi ingine mbili tatu, msaidie watu wengi. Saa hii hapa wananipigia kelele, mama unaandika tu watu unatuasha. Kuna wengi wengi wanalia hapa nje. Sasa ninawaomba Mungu atawasaidia, muendelee mpate chakula ya kulisha watu.
Hafla hii itawasaidia wakazi hawa kujikimu kwa mwezi mmoja kabla mazao ya mvua kuonekana. Kwingineko, katika eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, gari lililokuwa limepotea lapatikana katika boma moja lililotengwa. Wakazi wa eneo hili wastaajabu, kwani jambo hili halijaonekana tena eneo hilo.
Kuamka asubuhi tukipata gari ambayo inakaa kama ya kuibiwa, gari ambayo si ya area hii, na tumekuwa na mshangao mkubwa kwa maana hatujawahi kuwa na mambo kama haya kwa area yetu. Hatuna ukora kama huu, lakini tumeshangaa sana asubuhi ya leo kupata mambo kama haya kama imetendeka katika area yetu.
Na wakazi wa Mountain View eneo la Naivasha waandamana kulalamikia barabara mbovu walioahidiwa kutengenezewa, ila ahadi hizo zilikuwa za uongo.
Vibaya sana na hii hali ya hii barabara. Sana sana nikikumbuka masaibu yaliyonipata mnamo tarehe 26 Januari, ambapo nikielekea nyumbani nilipata kupatana na wakora kwa hii barabara yenye tuko, nikakaijakiwa kuanzia saa 4 mpaka around saa 7 ya usiku, nikatupwa Kedong Lunch, nikawachwa huko na gari yangu ikaenda. Kwa hiyo point yenye nikajakiwa sio point ambayo ungeendesha gari more than 10 kilometers per hour. And that was the main contributing factor yenye ifanya hao watu waweze kuni hijack na wakanibeba na wakaniibia kila kitu, wakanipora kila kitu, lakini nashukuru Mungu hawakuniumiza.
Na waziri wa utalii Penina Malonza ametoa wito kwa Wakenya kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza kuimarisha utalii nchini.
In the same Kenya we can do. When I look at Kenya and the millions of the products that we have, we cannot compare with any other country in the globe. Believe me. And please take seriously what we have as a country. It is high time to value the products, the touristic attraction. I listen to the chief of staff, count what the governor is planning, the many attractions that you have, besides the seven that you've gazetted.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Abigail Shira.